Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, moja ya story ambayo inazidi kutrend na kumake headline kwenye vichwa vya habari mbalimbali kwenye social media, yani nikizungumzia Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ni story ya mtu mzima Harmonize Konde Boy pamoja na Kajala Masanja. Tunafahamu Kajala ni msanii wa Bongo Movie kutoka hapa nyumbani 255 Tanzania. Alafu pia Harmonize ni msanii kutoka hapa nyumbani, yani Tanzania, ambaye ni mmiliki wa lebo kubwa kwa sasa ya mziki kutoka hapa hapa nyumbani, inafahamika kama Konde Gang Worldwide. Yes, sasa tukio ni kubwa, kubwa kuliko by the way. Tunafahamu Harmonize before ani hajatoka WCB Wasafi alikuwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Sara, lakini baadaye maisha yalibadilika. Of course Sara inasemekana alimshawishi Harmonize aweze kujitoa katika record label ya WCB Wasafi, na pia ikawezekana kozi Sara ni mwanamke ambaye ana mtonyo mrefu sana hasa kutokea nyumbani kwao kule Italy. Inasemekana ni msichana ambaye anamiliki mtonyo mrefu sana na anatokea katika familia ya kitajiri. So aliweza kumshawishi Harmonize aweze kutoka katika record label ya WCB Wasafi, aanzishe record label yake mpya na kuita Konde Gang Worldwide. So kwa hiyo ikawezekana na tukaona Harmonize rasmi akajitoa katika record label ya WCB Wasafi chini ya CEO Diamond Platnumz. Tunaona life iliweza kusonga na Harmonize aliweza kuimaintain vizuri kabisa game ya Bongo Flava kutoka hapa nyumbani 255 Tanzania. Aliweza kuenda sambamba kabisa na kasi ya muziki kutoka hapa nyumbani. Twende katika tukio muhimu kabisa ambalo linaumiza sana vichwa. Sasa baada ya kutoka WCB Wasafi, tunaona Harmonize alikuwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Sara, na tetesi zilikuwa nyingi kwamba alimpatia ujauzito Sara ili amletee mtoto, lakini hatukuona hiyo issue yoyote kuhusiana na ujauzito. Kwa hadi anaachana na Sara hakuna kitu ambacho kilichosemekana kwamba Sara ana mtoto wa Harmonize. Lakini juzi wiki kadhaa zilizopita kupitia Instagram ya Harmonize aliweza kuposti picha ya mtoto na pia akatilika maneno mengi mengi sana. Nadhani nikukumbushe hiyo issue utakuwa unaifahamu. Iliweza kutrend sana kwenye media nyingi, iliweza kuzungumziwa kumbe Harmonize before alikuwa anamficha mtoto wake mdogo ambaye alikuwa anafahamika kama Zuu, ambaye hata sasa kwenye DP ya Harmonize kuingia kwenye Instagram yake, kwenye DP yake ile amemweka huyo mtoto ambaye anafahamika kama Zuu, lakini hatujawekwa bayana mtoto wa huyo mama ni nani. Stories zizidi kwenda na Harmonize tukaona kunaye pande nyingi tofauti tofauti na mtoto wake kipenzi kabisa ambaye anafahamika kama Zuu, na hadi right now tunafahamu kwamba Zuu ni mtoto wa Harmonize, na Harmonize mwenyewe amekubaliana na hiyo issue kwamba Zuu ni mtoto wake wa kihalali kabisa, yupo pamoja na mama yake. So imeweza kukaa kama hivyo, lakini right now story ambayo kubwa kuliko ambayo ulikuwa unaisubiri kwa hamu zote, ambayo issue gani hiyo ambayo ina kiki kwa sasa, tunaona Harmonize anatua katika mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania. Tunaona ameenda Mtwara nyumbani kwao, anazunguka Morogoro, na kesho kutwa tunaambia rasmi Harmonize atakuwa kipande cha Mwanza. So atakuwa anakinukisha vitu vingi tofauti tofauti, atakuwa katika tunaona atakuwa katika baadhi ya klabu atutumbuiza nyimbo zake tofauti tofauti ambazo mpya. Kwa sasa tukaona kuna picha ambazo zinaenea, kuna mwanadada anafahamika kama Kajala Masanja. Nadhani wakati nafungua story niligusia gusia issue ya Kajala kwamba Harmonize anatoka na Kajala. Sasa hiyo issue inazidi kutrend sana kwenye social media, ni Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, kote yani issue ni Kajala pamoja na Harmonize kwamba ni wapenzi. Sasa labda nilikuwa nakuuliza hiyo issue, je, kwamba ushawahi kusikia au popote pale ushawahi kuinyaka hiyo updates? Ila kama hujasikia mimi nakusogezea sasa karibu sehemu hii. Yani Harmonize inasemekana kwamba ana ukaribu mkubwa kwa sasa na Kajala, Mama Paula, mtoto fulani mkali wa Kajala. So ni issue ambayo bado iko chini kwa chini na Harmonize hajaiweka public, lakini japokuwa nyimbo zake mpya ambazo anaziachia time hii anakuwa anamuhusisha na mwanamke anayefahamika kama Kajala Masanja. Umeona bana?
Kikubwa na kukumbusha, kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ujihakikishie kuwa mwanafamilia bora wa Bdazzo Media. Kwa hiyo hii ndio sehemu yako pekee ya wewe kupata zile zilizo bora, ni updates kali, story kali zinazo trend, zinazo make headline, zinazosumbua vichwa vya habari tofauti tofauti. Wengine wanakuwa wanazingua kwenye upande wa burudani, lakini Bdazzo Media itakuwa sehemu yako pekee ya wewe kupata habari kila siku mpya zote ambazo zile zinazo trend pamoja na kumake headline. So na kukumbusha tu, kama bado hujasubscribe, chini ya video bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele. Yes, tuendelee na story. Kwa hiyo bwana Kajala kwenye picha ambazo nimezipost au kama unaziona zina drop hapo chini, naye anahusishwa kuwepo katika pande za Mwanza, maana tunafahamu Harmonize time hii yupo Mwanza na anatumbuiza. Kwa asilimia kubwa, pasenti kubwa ya watu wanasema kwamba Kajala naye yupo na Harmonize. Sasa hiyo issue hatujajua ina ukweli kiasi gani, lakini kwa kuwa upo nami hapa na upo kwa ajili ya kupata kile kilicho bora na kusogezea taarifa hiyo. Tutafanya exclusive interview na Kajala, tutazungumza naye, je, ni kweli hii issue? Lakini hadi time hii bado tunasubiri mama wa mtoto wa Harmonize ambaye alimtambulisha juzi kadhaa hapa kwamba ana mtoto wake, lakini hadi leo mamake bado. Lakini pia tunaona Harmonize anazidi kutamba akiwa na Kajala maeneo tofauti tofauti. So maswali yanakuwa mengi, watu wengi wanajiuliza hayo maswali, why wasanii wanakuwa wanabadilisha badilisha sana wanawake? So hayo ni maswali yote ambayo tutapata majibu, tutatafuta hao watu na tutazungumza nao. Japo tunaona kasi ya mziki inaenda sana sana, inaenda kasi kinoma noma. Kwa hiyo tunaona mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo leo wameachia ngoma yao mpya ambayo inazidi kusumbua sasa kwenye YouTube. Yes, nyimbo moja ambayo inafanya vizuri sana ambayo Diamond Platnumz amemshirikisha Baba Levo. So zote hizo ni full updates ambazo unazipata kutoka hapa hapa headquarters za Bdazzo Media. Mimi naitwa Bidazo, unaweza kunipata kwenye akaunti zangu za social media, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram ni jina moja, ni Bidazo_tz. Pia utakuwa umetisha kinoma noma kama utashare, utalike, utacomment, utasubscribe ili uwe umejihakikishia kuwa mwanafamilia bora kabisa ambaye damdam milele, na tutakuwa hot katika kupeana zile update zote mpya ambazo zina trend pamoja na kumake headline sehemu tofauti tofauti pale. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunazikusanya zote sehemu moja na zeni tunakusogezea wewe karibu. So ukibonyeza alama ya kengele utajua umejihakikishia kuwa mtu sahihi kabisa wa kupata zile updates kila siku, yani kila siku for every day. Nadhani una enjoy time hii. Thank you sana. Bye bye. Mimi ngoja ni sign out time hii na pia niendelee kukusanya vile vya bora kabisa kutoka hapa hapa headquarters za Bdazzo Media. Thank you. Bye bye.
Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.